Ya kuhama usiku ni nini jamani?
Kwa ujibane, labda mchana una time inabidi uhame usiku tena, kisa tu watu wataona na kigodoro cha kama mkate.
Wengine wanafuata masharti ya babu. Wewe Zainab ushaenda kwa babu, babu ushakwambia jirani yako Fatma anakuroga, ukihama mchana umekwisha.
Ehe.
Na wewe babu unamwamini kupita kiasi. Babu wa Ifakara, usihame usiku.
Aha.
Babu ndo nani huyo?
Lakini mimi pia naweza nikachangia hapo.
Eh.
Nafikiri pia kingine labda ni hali ya utulivu usiku. Unajua usiku kumetulia sana, hamna jua, magari foleni hakuna.
Foleni.
Kwa mwingine anaona labda usiku ndo wakati sahihi kwa sababu mimi
Ana experience sana mwenzetu.
Nimetoka kwenye majukumu
Zainab ana experience sana mwenzetu. Mwenzetu utakuwa anahama sana usiku, au utakuta ndio ile trip ya 15,000.
ya kuhama usiku. Mimi nilitaka kumuuliza ushawahi kuhama kwani au ni nyumbani, tunaishi nyumbani siku zote?
yes, nishawahi kuhama usiku.
Ana experience.
Sababu yako ilikuwa nini?
Ana experience huyu.
Usiniambie utulivu, Fatma.
Ndio hiyo utulivu. Kweli nilikuwa na avoid foleni kwa sababu njia ambayo nilikuwa napita hapo ndo napohamia ni ya foleni sana. Kwa hiyo nikasema hapa, ngoja nisubiri muda fulani huku nitakuwa yani nimetulia sasa, yani nimerelax, hakuna jua, jasho, sijui nini.
Anaishi kwenye mawazo yangu. Eh.
Nikahama zangu safi.
Ndio ile trip Zainab, ndio ile trip ya shilingi 15,000 ikapigwa shilingi 5,000 kwa sababu foleni usiku ilikuwa hakuna.
Usiku.
Ngapi? Mchana 15,000.
Ah, kwamba ukihama usiku bei ni rahisi pia.
Ah, bei inapungua.
Muongo huyu, haipungui.
We sikia, sikizeni.
Kweli?
Twendeni Mbagala sasa hivi. Hapa Mbagala utakuta sijui wapi pale Wasibu unasimama, Keko unasimama, usiku una yeye tu
Ah, okay.
Ehe.
20,000 unamlipa shilingi 15,000.